Kwa majina ninaitwa Amina Ali Saguti, ni mgombea wa ubunge katika jimbo la Korogwe Vijijini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ninaomba nitoe maelekezo au ufafanuzi wa kilichotokea siku ya jana. Jana majira ya saa 2 asubuhi tuliweza kufika katika ambao ndio siku ya mwisho ya kurudisha fomu kama tume ya uchaguzi ilivyoelekeza. Tulifika katika ofisi za mahakama kwa ajili ya kula kiapo kama kanuni zinavyoelekeza saa 2 asubuhi. Tulifika kwenye ofisi za hakimu tukala kiapo, tukatoka pale tukaenda benki kulipia fomu na vitu vyote ambavyo vilitakiwa kufanyika. Ilipofika saa 5:38 asubuhi, fomu zilikuwa zimeshakamilika kila kitu. Tulikwenda ofisi ya msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya kukabidhi fomu, kwa sababu jana ilikuwa ndio siku ya mwisho kurudisha. Tumefika pale saa 5:38, msimamizi wa uchaguzi Bi Samia Gulam alikuwa ametoka kwenda kunywa chai. Tukamsubiri akafika. Tumefika pale tukamwambia sisi tumekuja kurudisha fomu. Kwanza alivyotuona akashtuka. Ameshtuka akawa na wasiwasi sana. Akafungua ofisi akasema hebu kaeni hapo kwanza. Tukaingia wote, mimi pamoja katibu wa kanda, katibu wa jimbo, mwenyekiti wa BAWACHA na viongozi wengine ambao walikuwa tumeandamana nao na walinzi wa chama. Baada hapo tumekaa kule ofisini kwake, akafungua mlango huku akiwa busy sana na simu anazungumza naye kila saa. Akaniambia hebu mgombea njoo, njoo peke yako. Mimi nilinyanyuka pale sijajua ananitia nini. Nimenyanyuka pale lakini bahasha nilikuwa nimeshikia fomu nikaziacha mezani nikakabidhi viongozi wangu wa chama. Nikaambatana naye kutoka gorofa ya kwanza mpaka gorofa ya pili. Akanipeleka mpaka mwisho kabisa wa jengo, kuna chumba kimoja hivi kimekaa kama kitumiki hivi. Akaniambia hebu subiri hapa. Alifungua mlango afu akachungulia ndani, nadhani alikuwa na expect wa kukuta watu mule ndani. Akaniambia hebu subiri hapa. Akatoka na huku anaendelea kuongea na simu, hey, akatoka akapotea pale maeneo alipokuwa nipo mimi, akashuka. Kumbe huku chini sasa viongozi wamuona ndio anapanda gari anaondoka. Lakini wakati tuko naye pale tulikuwa tumeambatana na kijana mmoja hivi ambaye Samia ametutambulisha kwamba ni msaidizi wa pale wa halmashauri. Kwa hiyo baada ya Samia kuondoka, sasa tunauliza mbona ameenda wapi? Mbona ameniacha hapa hizo sintofahamu. Yule kijana akasema tulieni, tufuate utaratibu, tulieni, atakuja hapa sasa hivi, tulieni. Mimi nikatoka nikaenda kumuita katibu wa kanda, akamwambia katibu, kuna kitu nadhani kinaendelea. Kuna vitu ambavyo tumenotice hapa haviko sawa. Sababu huyu msimamizi wa uchaguzi anazunguka zunguka, ananichukua ananiambia njoo huku mara njoo kule, na kuna mtu ambaye anatuambia ambia mimi simfahamu. Katibu wa kanda akasema hebu tuendeni ofisini kwa mkurugenzi. Tukatoka na viongozi wangu mpaka ofisi kwa mkurugenzi. Tumefika pale ofisini kwake tukamwona secretary. Wakati tumekaa pale, katibu wa kanda yuko mbele, mimi niko katikati, nyuma kuna viongozi wengine pamoja na walinzi wa chama. Tunasubiri tupate utaratibu wa kuingia kwa mkurugenzi. Yule kijana alikuja akapakua fomu yangu kama kipanga, kama mwewe. Pap, bahasha ile. Sasa tulivyoshtuka hivi viongozi wangu kudefense wakadaka ile fomu. Yule kijana akarudi kutaka kuchukua kwa mara ya pili. Ikawa ni purukushani sana. Yaani wamenigonga, alinipiga, amenigonga kwenye ukuta na kunisukuma, kwa sababu bahasha mimi nilikuwa nimeshika ile bahasha. Kwa hiyo yule kijana baada ya muda alipoona tumemzidi na ameshindwa kutumia njia ya kawaida kuondoka, akaruka kutoka gorofa ya pili mpaka chini upande wa pili. Akaruka kuruka upande ule kule chini kulikuwa kuna watu wenye pikipiki wanamsubiri. Kwa hiyo inaonekana kabisa huu mchezo ni kwamba umepangwa. Akaruka akaondoka na pikipiki. Kwa tahamaki watumishi wa halmashauri pale wakaja, kimetokea nini, kimetokea nini, kila mtu aamini kama kuna mtu anaweza karuka kutoka pale juu kwa sababu ni distance ndefu sana. Huku wiko kinaendelea, ofisi ya mkurugenzi bado imefungwa. Ofisi ya imefungwa kabisa, yani hayupo, hakuna mtu ambaye anapokea fomu. Saa 6 CUF wamefika na vyama vingine ACT na vyama vingine wote wamefika pale. Lakini ofisi ya mkurugenzi ilikuwa imefungwa kabisa na hakuna mtu ndani. Katibu wa kanda akawa anaendelea kuwasiliana na viongozi wa juu, tunafanyaje, akampigia mkurugenzi wa tume ya uchaguzi kitaifa, akazungumza naye akasema basi subirini kwanza, muone kuna kitu labda tunaweza tukafanya, subirini kwanza. Akimpigia Samia Gulam, msimamizi wa uchaguzi wa Korogwe, anamwambia subiri, kuna kitu nafanya, anakuja sasa hivi. Kwa hiyo Tunaendelea kusubiri sababu bado muda upo, tusubiri tuone. Imefika saa 10 kasoro, katibu akaniambia tupate kwa wasiwasi kwanza, muda unaisha, msimamizi hayupo. Vyama vyote tuko na fomu zetu, CCM wapo, tunawaona wale pale, ACT, Kafu na wengine, kila mtu ameshika fomu yake. Lakini mpaka inafika saa 10 kamili, msimamizi wa uchaguzi ofisi yake imefungwa, hakuna mtu ndani. 11:20 tumekaa pale, tunaona polisi wanazidi kuongezeka, magari yanazidi kuja, watumishi kule wanaambiwa watoke haraka haraka, fanyeni haraka mtoke. Mapolisi ambao wamevaa nguo za kiraia, wengine wameshika nguo za polisi, wamevaa mabunduki na manini, wanatuambia sogeni, sogeni hivi, wabaki tu wagombea, wengine wote tokeni nje, tokeni nje, tokeni nje. Mara ghafla anakuja mtumishi wa halmashauri ameshika fomu za mgombea wa Chama cha Mapinduzi akazibandika kwenye ubao wa matangazo wa halmashauri pale, inazosema kwamba mgombea wa CCM amepita bila kupingwa. Ni kitendo ambacho kinasikitisha sana, kwa sababu tuliwahi kwa wakati, tumekwenda na fomu zetu zikiwa zimekamilika, msimamizi wa uchaguzi ametukimbia. Lakini kitendo cha kusema kwamba vyama vingine hawajawasilisha fomu, huyo mgombea wa CCM ndiyo ambaye amepita bila kupingwa, kwa kweli inasikitisha sana, inasikitisha. Tuliongea na vyombo vya habari, lakini hivyo vyombo vya habari wengine wametukoti kwa kuandika uongo kwamba tulishindwa kupeleka fomu. Mimi naomba nitoe rai, ninaomba nizungumze kitu kwa watu wa Korogwe vijijini, wakazi wa mkoa wa Tanga na Watanzania kwa ujumla.